Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Wa'lamu anna at-taqwa hiya munajatun liyawmin la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaymana fahhimna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an wa nahnu na'lam wa na'udhu bika an nushrika bika shay'an wa nahnu la na'lam. Allahumma ij'al a'malana kullaha khalisatan liwajhika al-karim ya rabbal alamin. Akina mama wa Kiislam na enyi akina dada wa Kiislam, na utanguliza wasia wangu nikihusia nafsi yangu, kadhalika nikikuhusieni kunako kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche na tumwokope Allah, hivyo tukitambua kwamba kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo moja kati ya sababu ambazo au ndiyo utetezi ambao utakaotufaa na siku ambayo mali wala watoto hawatomnufaisha mwanadamu na jambo lolote isipokuwa yule ambaye atakayekuja hali ya kwamba ni mwenye moyo ambayo uliosalimika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kama tulivyotukusanyika na alivyotukusanya katika kikao hichi cha kheri ndani ya nyumba yake hii iliyokuwa tukufu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde mbali na matendo yote ambayo tunayatekeleza ndani yake pakawepo kuweza kumshirikisha kwa jambo lolote, sawa tukatekeleza hayo hali ya kwamba twatambua au tukawa wenye kutekeleza hayo pasina kutambua. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yote tunayatekeleza yawe khalisan kwa kutafuta radhi zake peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Ayuha al-ahibba, enyi ndugu wapenzi akina mama na enyi akina dada wa Kiislamu, ya hakika katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha kwazo, twatakiwa kuweza kumshukuru kwazo Mola wetu usiku kwa mchana. Ni neema ya sisi Allah subhanahu wa ta'ala kutuongoza na kutujalia kuwa Waislamu. Lau kwamba si katika mazuri yake Allah subhanahu wa ta'ala, lau kwamba si mema yake Allah subhanahu wa ta'ala, lau kwamba si kheri zake Allah subhanahu wa ta'ala, lau kwamba si mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, wallahi hatungekuwa wenye kuongoka katika dini hii ya Uislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Allah ambaye katuongoza kunako Uislamu. Lau kwamba angelituongoza Allah subhanahu wa ta'ala, basi si hatungekuwa wenye kuongoka. Hii ni neema ambayo ndugu zangu akina mama na enyi akina dada wa Kiislamu tutakiwa daima kila kukicha na kila pindi ambapo usiku unapoingia tuzidi kumshukuru na kumwomba Allah, na tumuombe sana kwa wingi atuzidishie kutuneemesha neema hii. Tuseme na tumwambie Allah, Allahumma ihfadhna bilislami qaimin, Mola wetu tunakuomba utuhifadhi na utuhifadhi hali ya kwamba sisi ni Waislamu, hali ya kwamba tukiwa tumesimama mahala popote.
Utuhifadhi na utuhifadhie Uislamu wetu, tukiwa hali ya kwamba tumelala, tukiwa hali ya kwamba tumekaa, mahala popote pale, tuhifadhi na tuhifadhie Uislamu wetu. Vile vile katika neema ambazo twatakiwa kuweza kudumu na kumshukuru kwazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha, neema ambayo hii ni neema wallahi ni wengi katika mjumuiko wa makundi ya watu wengi duniani hapa hawajapata kuweza kutunukiwa, hawajapata kuweza kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hiyo, kama vile ambavyo mie na wewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuneemesha neema kama hiyo. Ni neema ipi hiyo yenye akina mama? Ni neema ipi hiyo yenye akina dada wa Kiislamu? Ni neema ya sisi kutumiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, ni kweli ndugu zangu, Allah akatujalia na akaturuzuku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliyekuwa mbora wa viumbe, aliyekuwa kipenzi wa viumbe, aliyekuwa bora kuliko wote. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliufikisha utume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akaubainisha kwa watu na akawaelimisha watu. Na leo twasadiki tunasema ya kwamba nashhadu annaka qad ballaghta ar-risala, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, twashuhudia ya kwamba uliweza kuufikisha utume ambao uliopewa kwao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa addaita al-amana, umeitekeleza amana uliokabidhiwa na Mola wako Mtume. Haukuweza kuficha chochote kile, bali uliulimisha kwao umma wako yale yote ambayo uliopewa kwayo na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tarakana ala almahajjati albayda, alituacha hali ya kwamba kisha tubainishia kila liyokuwa ligumu akaliweka kuwa lepesi, kila liyokuwa limefichamana akaliweka kuwa hadharani. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu akina mama wa Kiislamu, baina aidina, baina ya mikono yetu, madha asana, yapi ambayo huenda sisi tukazungumzia katika siku hii ya leo katika kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mwezi huu wa pili wa Kiislamu, ni mwezi huu wa pili wa Kiislamu ambapo kwamba mwezi huu wa pili wa Kiislamu, mwezi wa Safar, watukumbusha mwaka wa 11 toka kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwezi huu unayo habari na historia ambayo iliyokuwa nzito. Ni vizuri tukaisoma historia hii, ni vizuri tukaisimuliwa habari hii ambayo nyoyo inashindwa ni namna gani ya kuweza kuzungumzia, nyoyo inashindwa kuweza namna gani kuweza kuwahabarisheni enyi akina mama na enyi akina dada kusikana na habari ya nini ya mwezi huu wa pili wa Kiislamu. Ada ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam min hajjati alwadaa, anarejea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka katika hija yake ambayo ni hija pekee aliyohiji kwa Mtume, ama hija ya mwisho. Historia inahifadhi habari hiyo ya kusimuliwa kwa historia ya hija ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atoka katika mji wa Makka anarejea ndani ya mji wa Madina. Aya inateremka, suratu ambayo iliyokuja kamili inateremka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sura hii inateremka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yaja yasomwa kwake Mtume, lakini sura hii yaja na maana nyingine ambayo inakuja kuwaelezea watu, ambapo kwamba madhumuni ya sura hii ama ya aya hizi zaja kutangaza kifo ama kukurubia kwa kifo chake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama badaat tadhharu ala lisani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ibarati at-tawdi'i. Aanza Mtume sallallahu alayhi wasallama kusikika kutoka katika kinywa chake kitukufu mbele za masahaba wake, mbele za vipenzi wake, mbele za waumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam aanza kuyaondoa maneno ambayo yadhihirisha kwamba Mtume anaanza kuwaaga masahaba wa kwake. Wabaraza min khilali af'alihi, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama yaanza kudhihirika, yaanza kuonekana mbele za watu matendo yake ambayo Mtume anayatekeleza ni yale ambayo ni alama za kuonyesha kwamba huyu mtu aanza kuiaga dunia. Mtume katika hija yake ya mwisho anahiji pamoja na masahaba zake, kila alichokuwa akitekeleza anawatazama masahaba, anawaambia litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu hii ya hija, jifunzeni kutoka kwangu ibada yenu hii ya hija. La'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda mie Muhammadi nisije nikakutana pamoja na nyie baada ya kuisha kuondoka kwa mwaka huyu, yani huenda mwakani msije mkakutana pamoja na mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anarejea baada ya hija, anarejea ndani ya mji wa Madina, anawatazama masahaba wake akiwa barabarani, anawaambia ayuha nnas, enyi watu, fa innama ana basharun, mimi mnayeniona ni kiumbe, mimi mnayeniona ni binadamu kama nyie. Yushiku an yati ya rasulu rabbi fa ujib, huenda muda si mrefu akaja mjumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, nami nikaja kuitika wito ambao nitakaokuja kuitwa kwao na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mji wa Madina aondoka na tazama na kuwapitia masahaba wake, vipenzi wake, marafiki zake ambao waliolazwa katika makaburi ambayo yanafahamika ndani ya mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndani ya mji wa Madina, makaburi ya Baqi'. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaingia na watazama masahaba, anawatazama, anawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile anaishika safari, anaenda na watazama masahaba waliolazwa katika makaburi ambayo yanatambulika kwamba ni shuhada Uhud, makaburi ambayo yamewalaza na kuwafunika matoni na matoni, ambayo yamewapeleka makundi ya mashuhada au masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliofia katika vita vya Uhud. Mtume anawatazama masahaba, wasalla alaihim, awasalia, anawatakia msamaha kwa Allah, anawatakia huruma kwa Allah, anawatazama watu, anawaambia enyi watu watazameni hawa, anawapa waidha kana kwamba Mtume anawaaga. Ndugu zangu, enyi akina mama wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakaa pamoja na Muadh, anamwambia ewe Muadh njoo, ewe Muadh njoo, nenda katika nchi hiyo ya Yaman, nenda katika nchi ya Yemeni huko, nenda kuwafikishie ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuaga Muadhi kama mjumbe wake kwenda kufikisha ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nchi hiyo ya Yaman. Lakini anamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amuaga Muadh baada ya kuisha kumpa maelekezo, baada ya kuisha kumweleza kipi atakachokitekeleza, anamtazama Muadhi, anamwambia ya Muadh, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha, ewe Muadhi, waondoka unaenda Yemeni huko, huenda we Muadhi utakaporejea mwakani au utakaporejea usije ukanikuta nikiwepo duniani, ewe Muadh. Walaallaka an tamurra bimasjidi hadha wa qabri. Mtume anamwambia Muadh, huenda we Muadhi Pengine ukarejea baada ya kutoka huko safarini kwako unapoelekea, ukarejea ndani ya mji huu wa Madina, ukautazama msikiti wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimbari yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa akielimisha Mtume mafunzo anapoyatoa, ukatazama kando ukaiona kaburi yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muadh anayasikia maneno haya, baka Muadh. Mtume huyu baada ya kuisha kumweleza mjumbe wake Muadh, Muadh analia, Muadh analia kwa kilio kilichokuwa kikubwa kabisa, lifiraqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa kuondoka kwa Mtume Muhammad, kwa kutengana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thumma iltafata, Muadh anatazama kando, faaqbala biwajhihi nahwa almadinati, anasema ya kwamba anautazama mji wa Madina, anaondoka anautazama mji wa Madina. Mtume anamtazama anamwambia, ewe Muadhi, nisikie, waeleze watu ujumbe huu wa kwamba inna aula nnasi bi almuttaqun, watu ambao waliokuwa aula zaidi kuupata uombezi wangu mimi Mtume, watu ambao waliokuwa aula zaidi kuwa karibu na mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wale ambao waliokuwa wacha Mungu, wale ambao waliokuwa wacha Mungu. Man kanu wa haithu kanu, popote watakapokuwa na mahala popote wa aina yote watakavyokuwa, hawa ndio ambao wanaostahiki uombezi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wenye akina mama wa Kiislamu, hali ya Mtume inaendelea hivyo. Mtume anaitazama familia yake na anawatazama kana kwamba anawaelekezea ujumbe wa kuanza kuwaaga, anaelekeza ujumbe wa kuweza kuitoa taarifa ya kuiaga familia yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamtazama binti Fatima radhiyallahu anha, aja kumuona Mtume, wa kanat tamshi kaanna mashyataha masha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, faqala laha, anaenda anatembea kana kwamba alipokuwa anatembea anaenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume anampa karibu binti yake, anamwambia marhaban bibnati, karibu wewe binti yangu. Thumma ajlasaha an yaminihi, Mtume anamuikaza kando za kuliani mwake, wa an shimalihi. Thumma asarraha ilaiha hadithan fabakat, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamnongoneza, yani yuamueleza bintiye Fatima radhiyallahu anha maneno ya siri, lakini tahamaki Fatima anatiririkwa kwa machozi, analia. Faqalat laha, Mtume anamtazama Fatima anamwambia lima tabkina, kwa nini walia ewe binti yangu? Thumma asarraha, kisha akamweleza maneno mengine ya siri kwa mara nyingine. Fadhahikat, akacheka kwa mara nyingine. Faqultu, anasema Fatimata au Aisha mpokezi wa hadithi asema kwamba ma raaitu kalyaumi farahan aqrabu min huznin, asema niliyo yaona kwenye siku hii nimeona furaha ambayo iliyokurubiana ama iliyochangikana pamoja na huzuni. Fasaltuha amma qal, nikamuuliza kwa yale aliyosema. Faqalat, asema Fatima kumweleza Aisha ya kwamba ma kuntu liufshi sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallama hatta qubida an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fasaltuha. Asema Aisha kumuuliza Fatima kipi alichokueleza Mtume. Fatima anamwambia wallahi kamwe siningeliweza kuweza kuisimulia siri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado akiwa hai hadi pindi ambapo atapoweza kuitoweka dunia. Asema kwamba Fatima akamweleza baada ya kuisha kufariki kwa Mtume, akamwambia siri ile ni ipi? Alimwambia inna Jibrila Kana yuariduni alqur'ana kulla sanatin marra, anasema ya kwamba Jibrili huyu ambaye tunamtambua malaika wa Allah alikuwa ni mwenye kunijia na kuweza kunidarasisha Qur'ani mimi Muhammadi kwa kila mwaka mara moja. Wa innahu aradani al'am marratayn, lakini mwaka huu tuliomo, binti yangu, Mtume anamueleza binti yake, anambia mwaka huu Jibril amenijia mara mbili, bimaana amenijia turu mbili kuweza kufanya nini? Kunidarasisha Qur'ani. Wala arahu illa hadara ajli. Mtume anamtazama binti yake anamwambia, wallahi binti yangu, haya yote yanayonitokea siyaoni ila naona kwamba tayari ajali yangu imekurubia. Mimi Muhammad wakati wangu wa kutoweka dunia tayari umekurubia. Wa innaka awwalu ahli baiti lihaqan bi. Anamwambia binti yake, anamwambia ewe binti yangu, ewe binti yangu nisikilize, na hakika wewe ndiye mtu wa kwanza ambaye katika familia yangu utakayeanza kunifata baada ya mimi kwisha kutoweka dunia. Fabakaitu, asema Fatima, nikalia kwa haya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wenye akina mama wa Kiislamu, wa fi nihayati shahri Safar, na mwisho wa mwezi huu wa pili ambao tuliomo ndani yake, mwaka wa 11 wa Kiislamu, bada yashku min as-suda, Mtume sallallahu alayhi wasallama alianza kuyahisi maumivu ya kichwa, kana kwamba kichwa ndio hicho kinaanza kuuma. Wa akhadha yuthqilu bihi almarad, maradhi yakaanza kuwa mazito kwake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anaanza Mtume kwenye hali hiyo, asimulia Aisha radhiyallahu anha ya kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqulu fi maradhihi alladhi mata fi, asema Aisha ya kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kusema katika maradhi ambayo aliyokufa ndani yake. Maradhi yapi? Yani maradhi yale ambayo ni moja kati ya sababu zilizopelekea kufariki kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa akisemaje? Asema alikuwa akimwita mke wake, anamwambia ya Aisha, ewe mke wangu Aisha, ma azalu ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar, ewe mke wangu, bado ninahisi maumivu ya chakula kile ambacho nilichokula pindi ambapo nilipokuwa Khaybar, maeneo ambayo anaitwa Khaybar. Palitokea huko nini? Fahadha awanu wajidu inqitaa abhuri min dhalika sum. Anasema kwamba, anasema Mtume, baada ninahisi maumivu ya kile chakula ambacho nilichokula huko katika mji wa Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika kijiji hicho, waeleza waandishi wa historia ya kwamba aliweza kupewa sumu ndani ya chakula ambacho alichokula kwacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'al ayyam, masiku kadri yanavyopita, kila kukicha, kana maradhuhu yazdadu alayhi, maradhi yalienda yakizidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa awsa khilala dhalika biwasaya, Mtume alikuwa akitoa wasia ndani ya maradhi yake yale ambayo yaliyokuwa mazito. Aliwaambia, enyi waumini, enyi masahaba, ondoeni washirikina katika bara la Kiarabu. Enyi waumini, shikamaneni na kitabu cha Allah. Enyi waumini, na kuhusieni masahaba. Ausa bil ansari khaira, aliwahusia jameni masahaba zangu wa Kiansar, watendeeni khairi. Ausa bis sala, Mtume alihusia kunako sala. Hadi hivyo wasia wake ukawa ni mwingi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad anaumwa akiwa katika hali nzito ya kwake, aja anaumwa katika moja ya nyumba za wakeze. Wastadhana zawjatuhu fi an yumarrada fi baiti Aisha radhiyallahu anha, asema ya kwamba Mtume baada ya kisha kuona hali yake imekuwa ni nzito na hana tena namna ya kuweza kutoka na kuelekea kuweza Kutembelea kwa wakeze zake wote, akawakusanya wakeze na kuwaomba ruhusa, anawaambia jameni, na kuombeni mniruhusu nende nikaumwe au nende nikakae ndani ya nyumba ya Aisha radhiyallahu anha. Faadhina lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akapewa ruhusa pamoja na wake zake. Lakini si hivyo ndugu zangu, wa indama ishtadda bihi almarad, maradhi yalipokuwa mazito Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume akashindwa hata namna gani ya kuweza kutoka ndani ya nyumba yake. Mtume akawa anamwamrisha Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, anamwambia nenda ukawasalishe watu. Hayo na mengineyo, anaenda akawasalisha watu hadi hali ilipokuwa nzito kabisa. Walam yastati' al-khuruj ila as-salati was-salati bihim, Mtume maradhi yakawa mazito alayhi salatu wassalam, akashindwa hata namna gani ya kuweza kutoka ndani ya nyumba yake kwenda kuwasalisha watu. Mtume anamwamrisha Abu Bakar, anambia ewe Abu Bakar, nenda ukawasalishe watu. Fasalla binnasi iddata ayamin fi hayati rasulillah, Abu Bakar awasalisha watu ndani ya maisha ya Mtume kwa bid'i ayam, kwa baadhi ya masiku. Wa qabla yaumi min wafatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya siku moja kufariki kwake, kuitoweka dunia, tasaddaqa bidananirin indahu qalila, Mtume aliweza kuzitoa sadaka, alitoa sadaka dinar au pesa alizokuwa nazo chache. Waqal, Mtume akawaambia masahaba zake kwamba la nurathu ma taraknahu sadaqa, sisi hatuachi mirathi, tulichokiacha chote mitume wa Allah hiyo ni nini? Ni sadaka. Wa fi yawmi al-ithnain min shahri Rabi'i al-awwal, siku ya Jumatatu mwaka Rabi'i al-awwal, mwaka wa tatu wa Kiislamu, liamin, katika mwaka wa 11 Hijiria toka kuhama kwa Mtume Muhammad, Ijumaa tatu mwezi wa pili, mwezi wa tatu wa Kiislamu, mwaka 1000 mwaka wa 11 wa Kiislamu. Wa inda dhuha, na pindi ambapo wakati wa dhuha ulipofika baada ya jua kwisha kuchomoza, tuufia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alifariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Asema Aisha radhiyallahu anha ya kwamba falamma nazala bihi, pindi ambapo kifo kilipoteremka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa ra'sahu ala fakhidhi, na kichwa chake kikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kimelala juu ya mapaja yangu mimi Aisha. Khushiya alayhi, nilimuona Mtume kana kwamba amezimia. Thumma afaqa, kisha akazindukana. Faashkhasa basarahu, Mtume akawa ni mwenye kuelekeza macho yake juu, ila saqfi albaiti, kunako nyumba yake juu anatazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qal, kisha Mtume akasema, Allahumma ar-rafiqul a'la, Allahumma ar-rafiqul a'la, Allahumma ar-rafiqul a'la. Mara tatu Mtume Muhammad ayatamka haya maneno, anasema ewe Mola wangu ar-rafiqul a'la, wewe kipenzi uliyekuwa juu. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anaondoka dunia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wafadat athhuru ruhi fi dunya min jasadiha, roho yake Mtume inaondoka na kuiaga dunia na kukiacha kiwiliwili chake. Wasaadat ila bariha radiyatan mardiya, yaondoka roho yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kharaja akramu nnas, anaondoka mbora wa viumbe wote, bal akram makhluqin ala Allah jalla sha'nuhu, aliyekuwa bora kuliko viumbe wote Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walam yatruk malan, hakuacha chamali duniani, wala mataan, wala mapambo duniani chochote, wala waladan, wala hakumwacha mtoto yoyote, illa Fatima radhiyallahu anha, ila Fatima peke yake, mtoto wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni kipi alichokiacha Mtume?
Wa innama taraka hidayatan wa imanan, lakini mtume aliacha uongofu kwa binadamu, aliacha imani kwa masahaba wake, wa shari'atan amatan khalidatan wa mirathan nabawiyan adhima. Aondoka dunia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiwa ameacha ujumbe wake ardhini, akiwa ameacha mafunzo ya dini yake Allah hapa duniani, akiwa ameiacha uongofu uliokamilika kisawasawa. Atakayeshikamana nao huyu ameongoka ukweli wa kuweza kuongoka. Watasarraba hadha an-naba, habari zatapakaa mjini kwamba tayari mtume amekwisha fariki. Tasarraba hadha an-naba'u al-fadih wal-hadath al-jalal, huyu msiba uliokuwa mzito, habari hii iliyokuwa nzito katika vifua, walfaji'atu al-kubra, hili tukio lililokuwa kubwa kuliko matukio yote ambayo masahaba waliopata kuyapata katika maisha yao. Faadhlamat alaihim ad-dunya, waitazama dunia masahaba waiona kwamba dunia tayari haina tena mwanga ndani yake, dunia imezimia kabisa, dunia imefubaa kabisa, dunia hakuna hata mwanga kidogo. Hazanan ala firaqi alhabib khalili arrahman almustafa sallallahu alayhi wasallam, wahuzunika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa habari hii ambayo kipenzi chao mbora wa viumbe aliyewaongoza kuna kwa kheri, aliondoa kuna kwa ujinga na kuwaleta kuna kwa nuru, tayari leo hawako pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni vipi wataishi katika dunia baada ya kuisha kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Asabat an-nasu dahshatan adhimatan, watu wakapigwa na mshangao uliokuwa mkubwa. Faminhumul musaddiqu wa minhum ghayru dhalika, wapo masahaba hii habari wanasema hapana, hizi habari si za kweli, Muhammad hajafa, la la, Rasulullah hajafa, bado yupo hai. Wengine wakakataa kukubali, wengine wakakubali, wengine wakashindwa hata kuweza kuzungumza lolote. Umar kwa uzito wa habari, Umar kwa ukubwa wa habari hii ya kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anaondoka na watazama watu wakiwa msikitini, anasimama anawaambia, enyi watu nisikilizeni, enyi watu nisikilizeni, wallahi ma kana yaqa'u fi nafsi illa dhak, wallahi hakuna ninachokihisi moyoni mwangu ila kwamba bado Muhammad yuko hai, mtume bado hajafa, mtume ameenda kama Musa alivyokwenda kuonana Mola wake, atarejea kwa mara nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazama masahaba kwa mapenzi waliokuwa nayo kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mapenzi waliokuwa nayo wanaona kwamba haiwezekani, huyu ni kipenzi chetu, vipi atuache Mtume sallallahu alayhi wasallam? Vipi tumkose Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Anasema Umar radhiyallahu anhu, fala yaqta'anna aidi rijalin wa arjulihim, wallahi wallahi nitaikata mikono na vichwa vya yoyote ambaye atakayetamka ya kwamba Muhammad tayari amefariki dunia. Habari wanashindwa kukubali, habari anashindwa kukubali yeyote. Umar anakataa, masahaba wanakaa kimya, masahaba wanakaa kimya. Abu Bakar yuko wapi jameni? Habari zamfikia alipokuwa Abu Bakar kando za mji wa Madina. Tahamaki anakuja haraka, anawakuta watu msikitini. Faaqbala an-nasu ilayhi wataraku Umar, anaingia msikitini anawaambia Umar, ijlis, kaa chini ewe Umar, ijlis ya Umar, Umar kaa chini. Faaba Umar an yajlisa, Umar anakataa kuweza kukaa chini. Abu Bakar anasimama anawaambia watu, anaambia enyi watu, amma ba'd, amma ba'd, enyi watu nisikilizeni, sikilizeni maneno haya. Haya ndiyo maneno Abu Bakar anawasimulia watu, khutba ambayo amewatolea watu iliyokuwa nzito. Wataikubali au watasikia nini atachokisema Abu Bakar katika nyakati kama hizi? Asimama Abu Bakar anaambia, wallahi enyi watu, Man kana minkum ya'budu Muhammadan, yeyote miongoni mwenu aliyekuwa akimwabudu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fa inna Muhammadan qad mata, basi atambue kwamba Muhammad hayupo kwa sasa tena duniani. Muhammad tayari kisha itoweka duniani. Waman kana ya'budu Allah, waman kana ya'budu Allah, na yule ambaye aliyekuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, basi atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai, wala kamwe Allah si mwenye kutoweka, si mwenye kufariki, bali Allah ni wa kudumu milele na milele. Kisha anawatazama sahaba Abu Bakar, anawasomea aya hizi ndani ya surati Ali Imran, anawaambia wama Muhammadun illa rasulun, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Anawasomea aya hizi Mtume, anawasomea aya hizi Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Anasema mpokezi wa hadithi ya kwamba akisimulia habari ya Umar ya kwamba wallahi laka anna an-nas lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya hatta talaha Abu Bakar fatalaqaha minhu an-nas kulluhum. Asema akisimulia mpokezi wa hadithi ya kwamba alipoisoma aya hii ya Abu Bakar as-Siddiq, watu walikaa wakimshangaa Abu Bakar kana kwamba hawakuwapata kuisikia aya hii kamwe ndani ya maisha yao, ila baada ya kuisha kuisoma kwa Abu Bakar aya hii, kana kwamba ndiyo mara ya kwanza aya hii inateremka. Watu wanashindwa kukubali maneno haya. Umar anasema kwamba wallahi wallahi ma huwa illa sami'tu Aba Bakar talaha faqa'adtu hatta talaqani rijlaya wa hatta ahwaytu ila al-ardi hatta sami'tuhu talaha alimtu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad mat. Umar anasema kwamba nilipozisikia aya hizi Abu Bakar anazisoma, nilishindwa nguvu, nikahisi kwamba miguu yangu imekosa nguvu, nikawa ni mwenye kutetemeka hadi kukaa chini. Nazisikiliza aya hizi ambazo anaisoma kwayo Abu Bakar radhiyallahu anhu. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaondoka na kwenda kufanya nini? Kuweza kuzikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndivyo ilivyokuwa dunia baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma dufina haythu mata lailatal arbi'a, usiku wa Ijumaa tano, usiku wa Ijumaa tano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofariki ndani ya nyumba ya mkewe, ndani ya nyumba ya mkewe Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anazikwa. Waingia masahaba mmoja kwa mwingine anamsalia, maansar wanaingia, muhajirina wanaingia, watoto wanaingia, wanawake wanaingia, wote katika masahaba anaingia mmoja mmoja, kwa kuwa ni sehemu iliyokuwa ndogo, azikwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Yaqulu Ibn Hajar, yaqulu Anas radhiyallahu anhu, anasema Anas radhiyallahu anhu, enyi akina mama na enyi akina dada wa Kiislamu, yasikilizeni maneno haya. Anasemaje? Anasema Anas radhiyallahu anhu ya kwamba lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina adaa minha kulla shay'in. Anasema Anas ya kwamba pindi ambapo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipoingia ndani ya mji wa Madina, walipompokea watu wa Madina, Mtume anaingia, adaa kulla shay'in, kila kitu kilipata nuru kwa ujio wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ai kwamba mji wa Madina ulipata furaha, ulipata furaha iliyokuwa kubwa, watu walishangilia, walioimba, wenye kuimba kasida zao za kumpokea Mtume, waliosherekea kwa ujio wake. Mji wa Madina ulipata furaha isiyokuwa na kifani cha aina yote. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, ilipofika siku ambayo Mtume aliyofariki ndani ya mji wa Madina anaondoka, anasema Anas ya kwamba azlama minha kulla shay'in, Kila kitu, nuru iliyokuwa ndani ya mji wa Madina, furaha iliyokuwa ndani ya mji wa Madina, bashasha iliyokuwa ndani ya mji wa Madina, yote iliweza kutoweka. Mji wa Madina ukaishi hali ya kwamba uko katika majonzi. Mji wa Madina ukaishi hali ya kwamba umekosa na umekosa uhakika wa kukosa aliyekuwa bora Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema kwamba Anas, wama nafadhna anin nabii sallallahu alayhi wasallam al-aidi hatta ankarna qulubana. Asema ya kwamba, anasema Anas ya kwamba kama wallahi hatukuweza kuchukia nyoyo zetu, tukatamani lau kwamba nisiye tungelianza kutoweka kama namna tulivyoona alivyotuacha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huyu ndiye mtume ambaye aliyewalea masahaba. Huyu ndiye Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ambaye aliyewalea masahaba na kuambia an-nujumu amanata as-samaa, hizi nyota mnazoziona ndiyo mlezi au ndiye mwenye kuzilea na kuilea mbingu. Ikiwa kwamba mbingu hii tunaiona inapendeza, ni kwa kuwa nyota zipo zinaipendezesha mbingu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha dhahabat an-nujumu, na pindi ambapo nyota zikipotea, mwanga wake ukapotea, ata as-samau ma tu'adu, basi anga, basi mbingu huleta yale ambayo Allah aliyoyaahidi kwayo kuweza kuyaleta kwayo. Haya ni maneno ya Mtume anawaambia masahaba, anaelezaje? Wa ana amanatu li ashabi, na mimi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndiye mlinzi wa masahaba wangu, na mimi Muhammadi ndiye mlinzi wa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu, nitakapoondoka mimi Muhammadi, ata ashabi ma yuadun, nyie masahaba nitakapoondoka yatakujieni yale ambayo mlioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fitna baina yenu itatokea, fitna itatokea. Mimi mtume ndiye mlinzi wenu. Haya ya kutokea zama za mimi mtume kuwepo kuwa hai, lakini baada ya kutokea fitna itatapakaa, wataritadi wengine kuacha Uislamu. Hayo ndiyo alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Ewe Mola wetu, tunakuomba umsalie na umfikishie salamu zetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye mtoto wa Abdullah, salatan daimatan abadiyatan tatajaddadu bitajaddudi alawqat. Ewe Allah, salam zetu zifikishe daima kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kadri nyakati na zama zitakuwa zenye kubadilika. Allahumma hshurna tahta liwaihi, ewe Mola wetu tufufue siku ya Kiyama chini ya uombezi wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na utunyweshe ewe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu utunyweshe chini, utunyweshe katika kisima ambacho atakachoonyesha waja wake Mtume Muhammadin, ambao kwamba Allah atamtunuku kuweza kuonyesha waja wake hiyo siku ya Kiyama. Wa baad, ama baada hayo, enyi akina mama wa Kiislamu, udhkuru faqda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Enyi akina mama wa Kiislamu, haya ni machache katika historia ya Mtume Muhammad, kuondoka kwake kwa dunia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi akina mama na enyi akina dada wa Kiislamu, enyi ndugu Waislamu kwa ujumla, udhkuru faqda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumbukeni kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumbukeni uzito wa kifo wa kumkosa kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumbukeni enyi akina mama na enyi akina dada wa Kiislamu kupotea na kuondoka kwa mtume duniani. Wewe leo ungelikuwa nani endapo kwamba Muhammadi Allah asingemkuagiza akakuletea huyu Uislamu? Wewe ungelikuwa ni mtu wa aina gani? Ungelijua vipi kumwabudu Mola wako lau kwamba Allah angelimwagiza Muhammadi kuja kwako? Wewe ungelikuwa Muislamu aina ipi? Au ungeliitwa jina gani? Ama ungelisifika kwa tabia zipi lau kwamba Allah angelimwagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenu?
Ndiyo, nyoyo zinahuzunika kwa kumkosa Mtume Muhammad. Nyoyo zinahuzunika kadri tunapoisoma historia ya kuondokewa na kipenzi cha Mtume Muhammad. Yakumbukeni hayo, tazameni uzito wa kumkosa huyo ambaye aliyowaeleza masahaba, anaambia kwamba wadidtu law raani ashabi, anaambia masahaba waliyemuona, ambiaje? Wadidtu law raani, lau kwamba, asema Mtume, natamani lau kwamba wangeliniona vipenzi wangu. Wadidtu law raani ashabi, anaambia lau kwamba wangeliona, natamani wakaniona vipenzi wangu. Masahaba wanamtazama, ya Rasulullah, awalasna ashabaka ya Rasulullah, sisi hapa si vipenzi wako wewe Mtume, sisi sio vipenzi wako wewe Mtume. Mtume anaambia kwamba nyie ni ndio ni vipe ni masahaba wangu mlieniona, lakini naye tamani kukutana naye, naye tamani kukutana naye. Mtume anasema ni yupi? Msikilize na wewe utathmini picha hii, na wewe ifikirie hadithi hii, ewe mwanamama na wewe mwanadada, maneno haya anayoeleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia ninaotamani kukutana nao ni wale ambao anatamani mmoja wao lao kwamba angeliniona, ameniamini mimi Mtume pasina kuniona, akafata maamrisho yangu pasina kuniona mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ambaye mapenzi yako hadi leo moyoni unasema kwamba wallahi nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi umemkubali Mtume na ukakubali maamrisho yake na ukaacha makatazo yake. Mtume anatamani, ana shauku lau kwamba angelikutana pamoja na wewe. Wewe Mtume anatamani kuwa pamoja na wewe. Anasema Mtume ya kwamba wadidtu law raani ashabi, natamani lau kwamba masahaba wangu wangeliniona, nikakutana, ningewaona nikakutana nao. Ni yupi? Ni mie na wewe mama yangu, ni mie na wewe ewe dada yangu, ni mie na wewe ambaye leo tumemkumbuka na tunamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkumbuke na ufikirie kifo chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tasghuru musibatakum wa a'zama Allahu ajrakum. Basi utakapokumbuka kifo chake Mtume, utayaona yote ya kwamba haya yanayokutokea dunia, misiba ya kumkosa mtu wako wa karibu, msiba wa kumkosa kipenzi chako, mama yako, mwanao, ndugu yako, kwamba hii misiba yote haijalingana na msiba wa kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi enyi akina mama, wallahi kullu almasaibi tahunu inda hadhihi almusiba, kila msiba unaomtokea yeyote, misiba hii ni midogo kama msiba wa kumkosa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Liyabki rasulallahi man kana bakia, anaelia na kulia kutamani kwa kumlilia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni aliye. Una haki ya kuweza kulia, una haki wewe unaelia, lia kwa kumkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala tansa qabran bil madinati thawiya, usisahau kaburi ya Mtume iliyoko ndani ya mji wa Makka, ndani ya mji wa Madina, amelazwa pale Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jazallahu anna kulla khairin Muhammada, ewe Allah, tunakuomba Mola wetu mlipe kila la khairi Mtume wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Faqad kana mahdiyan wa kad kana hadiya, alikuwa mtume mwema aliyetuongoza, alikuwa mwema ya kuongoza na kuelekeza. Huyo ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ruhan wa rahma wa nuran wa burhanan min Allah badia, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mwenye huruma, ni mwenye mapenzi, ni mwenye nuru, mwenye uongofu min Allah badia, kutoka kwa Allah aliyotuongoza kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kana Rasulullah bil khairi amira, mtume kwa khairi ya aina yoyote ya kuacha aliweza kutuamrisha kwayo.
Wa kana anil fahshai was-su'i nahiya, kunako maovu, kunako mabaya ya aina yoyote Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza umma wake. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilqisti qaima, Mtume alikuwa ni mwadilifu, alikuwa si mwenye kupinda wala huku wala kule, bali alikuwa ni kati kwa kati. Mtume aliye haki alimpa haki yake, hakumdhulumu yoyote Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa kana limastar'ahu maulahu ra'iya, Mtume alitekeleza, alilinda alicholindishwa kwalo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila alhuda qalbi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam labbihi da'iya. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yad'u ila alhuda, Mtume aliwaita watu kunako uongofu. Moyo wangu jameni uliongoka kwa nani? Ni kwa baada ya kujia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayansa abarra an-nasi bin-nasi kulluhum, ni vipi nyie akina mama, ni vipi nyie akina dada mtamsahau yule ambaye aliyekuwa mbora kwa viumbe, aliyekuwa mwema kwa viumbe? Wa akramuhum baitan wa sha'ban wa wadiya, nyumba yake ilikuwa ni nyumba ya ukarimu, nyumba yake ilikuwa ni nyumba ambayo haijamfungia mlango yeyote yule. Yeyote mkubwa ilimkirimu, mdogo ilimkirimu, huyu ni tajiri ilimkirimu, huyu ni maskini ilimkirimu. Ayansa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man masha wa atharuhu bil masjidaini kama hiya. Vipi wewe mwanamama utamsahau Mtume? Vipi wewe mwanadada utamsahau Mtume ambaye hadi leo athari zake nenda ukatembee mji wa Madina, ndani wa mji wa Maka, utayaona na kuziona athari zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huyo ndiye mtume ambaye kunna ila dunya daniyati ba'dahu wa kashafat al-atma'u minna masawiya. Sisi tulipotea, tulikuwa hatujulikani, tulikuwa hatujui maana hata ya kheri aina yoyote. Dunia kwetu ilikuwa ni kama sehemu ambapo penye giza, lakini mtume alikuja akatuondoa na kutuweka katika nuru. Wa kam min manarin kana awdahahu lana wa min ilmin amsa wa asbaha afiya. Mtume mangapi mazuri, nuru kiasi gani yote aliyotuelekeza kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana almusabu biwafati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yafuqu kulla musiba. Kuondoka kwa mtume yenye akina mama wa Kiislamu, kuondoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ni msiba ambao uliokuwa nzito kuliko misiba ya aina yoyote. Laqad inqata'a al-khabaru min as-samaa'i biwafati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Jibril akaacha kaufunga mlango wa kuleta wahi duniani baada ya kusha kutoweka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Enyi akina mama wa Kiislamu, huyo ndiye mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyo ndiye ambaye aliyekuongozeni kunako kheri, basi ni juu lenu na nyie kuweza kukumbuka kheri zake. Huyo ndiye ambaye aliyokuongozeni kunako mazuri, yakumbukeni mazuri yote aliyoyatekeleza juu yenu. Huyo ndiye ambaye aliyokuongozeni kunako wema, ukumbukeni wema wake juu yenu. Tuko wapi na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Tuko wapi na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Tuko wapi na kufuata maamrisho yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, enyi ambao mlioamini mtiini Mola wenu, enyi ambao mlioamini mtiini Mola wenu, vile vile mtiini mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Shikamaneni na maamrisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, shikamaneni na mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nashhadu annaka kad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana.
Ewe Mtume, tunashuhudia kwamba wallahi uliufikisha ujumbe wako kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, umeitekeleza na kuitimiza amana, haukuficha chochote Mtume sallallahu alayhi wasallama. Allah, tunakuomba tukiwa ndani ya nyumba hii iliyokuwa tukufu, ewe Mola wetu, tunakuomba tukiwa mbele katika mahala hapo patakatifu ndani ya nyumba yako hii tukufu, ya Allah, tunakuomba sote utufufue pamoja naye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba utetezi wake Mtume hiyo siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tunakuomba utuweke pamoja na mtume wako kando zake ndani ya pepo yako ya Firdausi al-A'la ya Rabbal alamin. Ya Allah, tunakuomba ya Allah, jalia maisha yetu yote na umri wetu uwe chini ya kufata nyenendo na mafunzo yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tulinde na utuepushe na yote ambayo yatakayotupelekea kuwa kinyume na mafunzo yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, zijaze nyoyo zetu mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, zijaze nyoyo zetu mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, tupe mapenzi ya kumpenda Mtume kuliko yoyote na chochote hapa duniani. Ya Rabbi, jalia mapenzi yake Mtume yawe mbele zetu kuliko yeyote ima chochote hapa duniani ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, zipendezeshe nyumba zetu kwa mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe Mola wetu, tunakuomba jalia tabia zetu na nyenendo zetu na mifano yetu mizuri ya kuishi na watu, tuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba utakabalie dua yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utakabalie dua yetu. Ya Rabbi, waliokuwa na matatizo baina yetu ndani ya kikao chetu hichi katika siku ya leo, waondolee matatizo yao ya Allah. Waliokuwa na shida za aina yoyote, ya Allah, tunakuomba uwekee utatuzi na wepesi katika shida ambazo walizokuwa nazo. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba ni wewe pekee ambaye unayejigamba mbele ya waja wako na ukasema kwamba niombeni enyi waja wangu nitakupeni. Nasi twainua mikono yetu ya Allah kwa unyenyekevu, kwa kudhalilisha mikono yetu na kujidhalili kwa kila jambo lolote, tukiamini ya kwamba hakuna mwenye kutoa wala mwenye kuruzuku ila wewe peke yako ya Allah. Tunakuomba Mola wetu turahisishie palipokuwa pagumu. Waliokuwa wagonjwa Allah wape shifa ya haraka. Waliokuwa wagonjwa miongoni mwetu ya Allah wape tiba ya haraka. Waliokuwa na aina yoyote ya matatizo anachokitamani yoyote ya Allah, medama ni cha kheri na unatambua, ya Allah mfikishe kunako yale ambayo yanayoyatamani. Yule ambaye anayekujilinda kwako kutokamana na shari ya aina yoyote, miongoni katika shari za binadamu, miongoni katika shari za majini, miongoni katika shari za mashaitani, ya Allah tunakuomba uweze kumlinda na shari kama hizo. Ya Allah, zipe nyoyo zetu cha Mungu. Ya Allah, zipe nyoyo zetu cha Mungu. Ya Allah, usitufishi ila umeturidhia sote kwa ujumla. Ya Allah, tulinde na vifo ambavyo vilivyokuwa vibaya. Ya Allah, tunakuomba sote turuzuku mwisho ambao uliokuwa mwema. Ya Allah, ni wewe unayetambua miongoni mwetu hapa ni wakati upi ambao wamebakizwa kuishi kwao duniani. Ya Allah, tunakuomba uweze kumuondolea yeyote miongoni mwetu mwisho ambao uliokuwa mbaya. Ya Rabbi, turuzuku sote mwisho ambao uliokuwa mzuri. Iondoe na utuondolee katika hii dunia hali ya kwamba ya Allah neno letu la mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.